Ugonjwa wa lupus ni miongoni mwa magonjwa yasiyozungumziwa mara kwa mara na hivyo kufahamika na idadi ndogo ya watu. Ugonjwa huu ambao hauambukizwi una madhara makubwa na wala hautibiki. Hajrat Mohamed ni mmoja wa watu wanaosumbuliwa na ugonjwa huo ambao umezima ndoto zake nyingi za maisha na kumaliza mali za familia katika jitihada za kuhakikisha anapata matibabu. Amezungumza na mwandishi wa BBC Leonard Mubali, na hapa Hajrat anaanza kwa kueleza namna alivyoanza kuugua.
Nilianza kuugua 2006. Kipindi hicho nilihangaika sana.
Naam.
Ugonjwa haukufahamika. Nilifika mpaka nikaenda hospitali ya Muhimbili, lakini pia haikuweza kufahamika ni ugonjwa gani. Walifanya vipimo vyote na wakasema hakuna ugonjwa unaoonekana. Lakini baadaye nilivyoendelea kuhangaika huku na huku huku na huku, ilivyofika 2013 tena tukapata mshauri mwingine, familia hizi unajua, wakasema hapana, hata kama ilikuwa haiwezekani kwa kipindi kile Muhimbili, turudi tena. Tukarudi tena kufanya vipimo, ugonjwa ukafahamika wakati huo 2013, lakini tukaanza tena hizo process za kutibu sasa. Tukatibu, tukatibu, lakini bado matokeo yakawa sio mazuri. Kwa hiyo niliweza kuomba kibali cha kwenda India. Kwenda India tena tukafanya tena vipimo upya, ikagundulika tena ni ugonjwa huo huo wa lupus ya aina ya DLE. Kwa hiyo pale nikaweza kupata dawa, matibabu almost mwezi mzima. Kwa kipindi chote pale nilikaa nikatumia zile dozi, kisha nikarudi Tanzania. Nilivyorudi Tanzania nilikuwa nina afadhali kubwa sana, kwa sababu hivi unavyoniona na ninaweza nikasema kwamba nimepona.
Naam. Oh, hongera sana.
Mwanzo nilikuwa ni mgonjwa wa kitandani kabisa. Mwili wangu unaona ngozi ni imeharibika. Hii ngozi ilikuwa inatoa usaha uliopitiliza. Sometime kichwani huku nasafishwa almost kama ndoo nzima inaweza ikajaa usaha. Lakini pia nilikuwa natoa harufu kali.
Pole sana.
Lakini hata maeneo ya viungo vya mwili, maungio ama mifupa na misuli, huwaga nasikia maumivu makali sana.
Ndiyo.
Kuna muda mpaka nashindwa hata kutembea. Kwa hiyo nilivyorudi Tanzania nikaanza kuwatafuta wenzangu, nikaanza kuingia kwenye mitandao kutafuta, nikagundua kwamba hakuna chochote kinachoendelea kuhusu ugonjwa huu wa lupus kipindi hicho. Kwa hiyo ndipo nilivyoamua kuanzisha organization, na ilikuwa ni 2016 ndipo wazo hilo lilipokuja na nikalifanyia kazi.
Ndiyo.
Na Lupus Awareness Organization hii, tunashukuru Mungu, sisi ndio ilikuwa organization ya kwanza kusajiliwa kuhudumu kwa Tanzania nzima, organization ambayo inakuwa inatoa uelewa kuhusu ugonjwa huu wa lupus na kadhalika.
Ugonjwa huu kama ulivyotaja katika maelezo ya awali ni ugonjwa adimu, ni ugonjwa ambao wengi, hata mimi nimekuuliza maswali mengi hata kabla ya mahojiano hapa kuweza kujua kwa kina. Mpo wangapi mpaka sasa katika chama chenu?
Kiuhalisia nchi yetu ya Tanzania bado hakuna takwimu rasmi zinazotuhusu sisi wagonjwa wa lupus.
Lakini wanachama ambao
Ila kwa watu ambao tunawajua kwenye hii taasisi wako kama 38 mpaka 40. Kinachotokea ni kwamba wagonjwa wapo, ila huwa kujitokeza ni ngumu. Hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo hao 38 mpaka 40 nilokutajia si tu kwa Dar es Salaam, ni na mikoa mingine pia.
Umesema kwamba ugonjwa huu wa lupus una dalili nyingi na unatofautiana. Hebu tupe mfano aina ya ugonjwa huu ambao unao wewe na namna ilivyoanza, kama ni maumivu yake, nini kilianza kikafuata kitu gani mpaka ile kuja kubainika?
Mimi nilianza kunyonyoka kwa nywele.
Naam.
Nywele zangu zilikuwa zinanyonyoka na zikinyonyoka kama miaka 13, ilikuwa 2006.
Ukiwa na umri gani wakati huo?
Nywele zilianza kunyonyoka. Baada ya kunyonyoka kwa nywele kunaacha vidonda, vipele ambavyo vinatoa damu na usaha.
Naam.
Kwa hiyo nywele zikanyonyoka zote kichwa kizima kama unavyoona. Baada ya hapo vidonda vikawa vinaongezeka, vikaongezeka, vikazidi kutiririka usoni, shingoni, ndani ya mwili, mikononi mpaka sehemu za siri. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili ambazo zilikuwa zinanipata kwenye ngozi, lakini pia dalili nyingine, uchovu wa mara kwa mara.
Okay.
Nilikuwa ni mtu ambaye zamani nilikuwa naambiwa mimi ni mvivu, kutokana na muda mrefu najikuta niko tu kitandani.
Ndiyo.
Unakuta naambiwa yani wewe siku nzima tu umelala. Kwa hiyo nakuwa na uchovu uliopitiliza. Lakini pia kusahau kwa mara kwa mara, huwa na hali ya kusahau. Homa za mara kwa mara nilikuwa napatwa na mfano kama hapa tunavyoongea, swala ni mzima, lakini tu tukafanya kipimo cha UTI utanikuta ninayo.
Ndiyo.
Kwa hiyo najikuta ni kila siku ni mtu wa kumeza dawa, kama ilivyo ni ugonjwa wa maisha, tunameza madawa kibao kibao kila siku.
Turejee sasa katika familia, wakati huu unapata hayo matatizo, ulikuwa katika familia unajitegemea ama ikoje? Turejeshe kidogo, msikilizaji aweze kujua mahangaiko yote hayo, ulikuwa ni wewe peke yako ama pamoja na familia, na familia ilipokeaje kwamba umepata ugonjwa ambao hautibiki na itakuwa ni sehemu ya maradhi ambayo nayo maisha yote?
Kiukweli kwa upande wangu nilivyoanza kuumwa huu ugonjwa, kama nilivyosema nilikuwa ni 2006, kipindi hicho ndo nilikuwa naingia kidato cha kwanza. Kiukweli kwa upande wa familia bado nilikuwa ni mtoto mdogo, ila walipokea hii hali, waliweza kuishi na mimi vizuri mpaka sasa na wananisapoti kwa kila kitu. Yaani hakukuwa na unyanyapaa, hapakuwa labda na huyu ni mgonjwa, lakini pia tumehangaika pamoja. Ilifikia mpaka kuuza mali ili nipate pesa ya kwenda kutibiwa, lakini bado watu wanahangaika, wanaingia madeni, wazazi wangu wengine mpaka leo hii yapo nahangaika nayo sasa mimi mwenyewe, maana imeenda familia mpaka sasa wengine wamekuwa wagonjwa walikuwa wakinitibu mimi, kwa hiyo mimi ndo nimewapokea. Kwa hiyo hali ni hiyo, yani hali ilikuwa ni tete. Mfano kama siku ile tuko pale Muhimbili tunapokea, ilikuwa nadhani ni 2007 ile kama sikosei.
No.
Hali yangu ndo inazidi kuwa mbaya, afu ndo unaenda katika hospitali inayoaminika kama Muhimbili, unaambiwa huyu mgonjwa wenu hakuna kinachoonekana kama anaumwa, yani ugonjwa hauonekani.
Na wewe unaumwa.
Na mimi ninaumwa hali mbaya, yani huwezi kuamini, mpaka daktari mwenyewe alituita pembeni akatushauri, angalieni na upande wa pili, kwa sababu ilikuwa ni tia maji tia maji.
Pole sana. Na wazazi wako wapo hadi sasa wote wawili, kwa maana ya baba na mama?
Asante. Wazazi wangu wapo wote wawili, mmoja ambaye ni baba, yeye ndo amepata stroke. Najua unajua kwa sababu gani, hali ngumu ya maisha, lakini pia mtoto ndo hivyo, mnamtibu vitu vingi sana mpaka vikauzwa pale nyumbani, watu tukaingia madeni, lakini bado ninaumwa na haikufua dafu, maana huu ugonjwa ulipelekea mpaka shida ya kusoma kwangu ikawa ni ngumu. Mimi ilifikia mpaka nikafukuzwa shule, wakiamini kwamba ninaweza nikawaambukiza wanafunzi wengine. Ugonjwa wa lupus hauambukizi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo unaruhusiwa kumshika mgonjwa mwenye lupus, unaruhusiwa kumhug na hata pia kumkumbatia, au hata pia huu hauambukizi kwa njia ya ngono. Yaani ni ugonjwa ambao mtu alokuwa nao anao yeye mwenyewe.
Naam, kama ulivyosikia katika mahojiano hayo ya Leonard Mobali na Hajrat Mohamed, nami awali nilizungumza na Dr. Margaret Angeles kutoka kitengo cha utafiti hospitali ya Shree Hindu Mandal Dar es Salaam, na hapa anaanza kueleza ugonjwa wa lupus ni aina gani na husababishwa na nini hasa.
Ni ugonjwa kati ya magonjwa ambayo yanasababishwa na hitilafu kwenye mfumo wa kinga ambayo inajulikana zaidi inaitwa SLE ama Systemic Lupus Erythematosus kwa lugha ya kitaalamu. Huu ugonjwa kama nilivyosema, ambao unasababishwa na hitilafu kwenye mfumo wa kinga. Sasa ule mfumo wa kinga unakuwa badala ya kukinga mwili ili usipate magonjwa, inakuwa inajishambulia, inashambulia sehemu mbalimbali za mwili, kwenye ngozi, kwenye maungio, kwenye joints, figo, inashambulia moyo, inashambulia mapafu, inaweza ikashambulia sehemu yoyote ile ya kwenye mwili, ila sio ugonjwa ambao unaweza kusababishwa na bakteria ama na virus. Ni mfumo wa kinga wenyewe unapata hitilafu.
Ni ugonjwa ambao una uhusiano wa na masuala ya jinsia ama umri?
Na hii kuna uhusiano kidogo kwenye jinsia. Sababu ya hii ugonjwa, hakuna sababu ambayo imegundulika ambayo inasababisha lupus, lakini kuna vile tunaweza tukasema kama vichochea hivi. Mfano pia jinsia, hii lupus waga inawapata sana wanawake, sana sana wanawake ambao wapo kwenye kuzaa, utakuta miaka 15 mpaka 45, utakuta karibia 90% ya wagonjwa wenye hii lupus SLE ni wanawake. Lakini pia kuna vichochea vingine kama sababu za genetic kama vile vinasaba. Mara kadhaa kwenye ile familia ambayo kuna mgonjwa wa lupus, unaweza ukakuta kuna mgonjwa mwingine mwenye tatizo ya aina hiyo.
Kwa mfano tumemsikia Hajrat hakutambua mapema kinachomsumbua. Kwa nini lupus ni vigumu kugundulika mapema?
Dalili za lupus mara nyingi kuzigundua ni vigumu kama dalili za magonjwa mengine. Utakuta dalili za mwanzo, mtu anachoka sana, anapata maumivu kwenye maungio na uvimbe, anapata homa za mara kwa mara, wengine wananyonyoka nywele, wanapata maumivu ya kichwa, wanapata vidonda kwenye mdomo. Utakuta wengine wanapata upele kwenye mwili, na kuna ule upele ambao mara nyingi unahusiana na lupus moja kwa moja, upele kwenye sehemu za uso ambao una umbo kama la kipepeo. Lakini kusema moja kwa moja kwamba hii ni lupus ni vigumu sana. Lupus inagundulika hospitali kwa kufanya vipimo mbalimbali vya kwenye damu. Lakini pia mtu anaweza akaonyesha dalili za lupus, kwa sababu nimesema lupus inashambulia sehemu mbalimbali za mwili. Kama imeshambulia figo, ina maana huyo mgonjwa atakuwa anaonyesha zile dalili za figo, au mwingine anakuja tu na dalili za moyo. Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa wa lupus utakuta anatibiwa kwa muda mrefu kidogo kwa magonjwa mengine kabla hajajulikana kama ana lupus. Kuna kwenye jamii anatumia muda mrefu kuja kugundulika kabla ya kugundulika kwamba hii ni lupus.
Kwa hiyo tuseme lupus inatibika ama inadhibitiwa tu?
Lupus haitibiki kwa sababu yenyewe tumesema ni ugonjwa ambao unatokana na hitilafu kwenye mfumo wa kinga. Kwa hiyo sio kama yale magonjwa labda unasema ni bakteria umpe mtu dawa za kwenda kuwaua bakteria. Kwa hiyo hii lupus haina tiba, lakini kuna yale tu matibabu ambayo wanapewa wagonjwa wa lupus ambayo yanasaidia kudhibiti dalili, lakini pia kupunguza makali ya ugonjwa wa lupus. Na mara nyingi utakuta wanapewa dawa kama zile hydroxychloroquine ambazo zinapunguza makali, lakini pia kwa sababu wanapataga maumivu utakuta wanapewa dawa kupunguza maumivu, dawa za kupunguza homa wanapopata homa. Kwa hiyo hakuna ile dawa kwamba inaenda kutibu au kuponya lupus. Ni dawa tu ambazo zinafubaza makali ya ugonjwa wa lupus.
Umegusia hapo kuhusu swala la uelewa wa jamii. Kwa nini uelewa ni mdogo na kumekuwa na ripoti za unyanyapaa katika swala hili kama ambavyo tunamsikia Hajrat pia akieleza?
Kweli huelewa lupus ni mdogo sana, utakuta hata takwimu tu za ugonjwa wa lupus huwezi kuzipata. Jamii ina uelewa mdogo sana kiasi kwamba hata utambuzi unakopa shida, lakini pia hatuna wataalam wa kutosha ambao rheumatologist ambao wanadili na magonjwa ya aina hii.
Dr. Margaret Angelus kutoka kitengo cha utafiti hospitali ya Shree Hindu Mandal jijini Dar es Salaam, kama nilivyozungumza naye kuhusu ugonjwa huu wa lupus. Napitia ujumbe wako uliotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji Frank Shayo wa Arusha Sakina unasema jamii yafaa iongeze juhudi kutokomeza ugonjwa huu wa lupus. Hassan Chepo unasema kika ugonjwa mbaya sana huu. Hassan Chepo unatupata vizuri ukiwa Masasi Mtwara. Jafari Kopo kutoka Moshi Tanzania unasema kila mmoja wetu anapenda kuiona dunia yenye amani. Masanja Kuyanja msanii wa Mwakuhenga Tanzania unasema tunaomba juhudi zaidi ziongezwe ili kutokomeza ugonjwa wa Mpox. Na Selegado Mudikala ukiwa na Matili unasema kwa nini Netanyahu anasema hata kama mateka wakirudi vita hawezi kuacha? Shukrani kwako msikilizaji kwa kutegea sikio matangazo haya ya asubuhi.